Mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi. Samahani sana tumepata mushkil kidogo, mitambo inatatiza, lakini sasa mambo ni shwari. Na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA sasa inasema zaidi ya watu 1200 wamepoteza maisha yao kwenye barabara nchini kati ya mwezi Januari na Aprili 3 mwaka huu, na kuongeza idadi hiyo kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na muda sawa na mwaka jana. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu, afya ya akili miongoni mwa madereva wa masafa marefu imehusishwa na sababu kuu za ajali zilizoripotiwa hivi majuzi. NTSA sasa inasema ukanda wa kaskazini una kiwango kikubwa cha ajali.
Mbali na kuwaacha maelfu ya wengine wakiwa na ulemavu wa kudumu ambao hutumika kama ukumbusho wa mara kwa mara, ajali za barabarani zimesababisha uchungu mkubwa kwa familia nyingi nchini, zikiwacha watoto mayatima, wengine wajane na familia nzima bila msimamizi. Kulingana na data kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani, vifo 1213 viliripotiwa katika barabara nchini kati ya tarehe mosi Januari na tarehe 3 Aprili mwaka huu, ikilinganishwa na vifo 1146 mwaka jana, na hivyo kuwasilisha ongezeko la vifo 67 na ongezeko la asilimia 5.8. Takwimu za hivi punde kutoka NTSA pia zinaonyesha kuwa kufikia tarehe 3 Aprili mwaka huu, watu wanaotembea kwa miguu wanaongoza kwa vifo kufikia 445 ikilinganishwa na 379 iliyorekodiwa mwaka jana. Wengi wa waliofariki walikuwa watu wanaotembea kwa miguu, wakifuatiwa na waendesha pikipiki 283, abiria 259, abiria wa bodaboda 103, madereva na waendeshaji baiskeli. Mkurugenzi wa mipango wa NTSA Samuel Musumba anasema idadi ya vifo inaongezeka kufuatia ongezeko la visa vya afya ya akili miongoni mwa madereva wa masafa marefu vinavyosababisha ajali zisizotarajiwa siku baada ya siku.
But we still do the same mistakes that you saw somebody who did that and actually died. We cautioned the drivers that right now it's raining. Roads are very slippery. You can't see very well. So just be careful.
When you have a driver who is healthy mentally, then you automatically have a happy driver and you finally have a happy customer.
Akizungumza wakati wa mafunzo ya madereva na waendeshaji lori za masafa marefu Afrika ya Mashariki kuhusu usalama barabarani hapa jijini Nairobi Jumapili, afisa mkuu wa kitengo cha utekelezaji wa mizigo na barabara kuu John Geshohi amesema ikilinganishwa na kesi za upakiaji kupita kiasi, visa vya uzembe na mwendo wa kasi miongoni mwa madereva pia vinachangia kuongezeka kwa ajali nchini.
Sometimes the driver could be fatigued, sometimes the driver didn't observe the traffic signs. Others maybe are say maybe there could be the condition of the road or the condition of the weather.
Sababu kuu za ajali na majeraha pia zimetambuliwa kuwa kuendesha gari kwa ulevi, kutofunga mikanda ya usalama au kofia za usalama, na watu wanaotembea kwa miguu kuvuka barabara bila usalama. NTSA kadhalika imewaonya wakuu wa shule dhidi ya kuruhusu mabasi ya shule zao kusafiri kupita muda uliopangwa na kuonya kuwa sheria itachukua mkondo wake. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.